Anayepandisha maisha ya mtu au hali ya mtu ni Mungu mwenyewe. Kabla ya kupandishwa, kuna vitu kadha wa kadha mtu ambaye anataka kupanda lazima akubali kuvifanya. Na katika habari ya kupandishwa kiroho, sio wote wanaoweza kufikia hali hii, sio wote ambao wanaweza kupandishwa. Kuna wengine watabaki hali zile zile miaka yote, kuna wengine watapanda, lakini kuna wengine watakuwa hali ile na wengine watashuka. Asema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, pate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema, huwapa wenyekevu neema. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Maana yake Mungu huwa ana kawaida ya kuwashusha wenye kiburi, huwa ana kawaida ya kuwazuia wenye kiburi kupanda. Huwa katika eneo la kupanda yuko serious sana, ambapo anaweza kawazuia watu na akawaruhusu watu waweze kupanda, sababu ni eneo ambalo linamhusu yeye kupandisha viwango vya mtu. Jambo la kwanza anasema kwamba lazima mtu ambaye anataka kukwezwa au anataka kupanda viwango lazima ajinyenyekeze, akae chini ya mkono wa Mungu, afuate Mungu, afuate maongozi ya Mungu, amsikilize Mungu, ndipo Mungu anaweza kumkweza, kumpandisha na kuinuka. Hawezi kutumia shortcut, hawezi kutumia njia zako. Ukitumia njia zako kuinuka, maana yake uko mbali na Mungu, kwa sababu anayekuinua kiroho, anayekuinua kimaisha ni Mungu mwenyewe.